Kundi la maafisa katika huduma ya taifa ya polisi lilikita kambi mjini Embu kukusanya maoni ya wananchi kuhusu sare mpya za maafisa wa polisi.
Na jinsi mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anavyotuarifu, kundi hilo lilinakili maoni kutoka kwa maafisa pamoja na wananchi katika kaunti 8 za eneo la Mashariki.
Kama nani amevaa uniform kama
Mkutano huo ni moja ya kati ya mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa kukusanya maoni ya wananchi inayoendeshwa kote nchini kuhusiana na sare za maafisa wa polisi kama ilivyopendekezwa na huduma ya kitaifa ya polisi. Walioshiriki mkutano huu walipewa nafasi ya kujionea miundo tofauti ya sare hizo na kisha kupiga kura zao kwa chaguo wanalopendelea. Afisa wa masuala ya kiufundi katika huduma hiyo Peter Ndung'u alisema kwamba mkutano huo ulipokelewa vizuri na kuwa ilikuwa mara ya kwanza kwa wakazi kuhusishwa katika shughuli hiyo.
Wakati wa mwanzo askari kuhusishwa kwa swala kama hili la kuchagua uniform, ambayo kwao wanaiona ikiwa very very positive. Na ukiangalia hata historia ya uniform ya polisi sio mara ya mwanzo inabadilika.
Akizungumza katika makao makuu ya polisi eneo la Mashariki huko Mugoya, Ndung'u alisema kwamba maoni yote yatawasilishwa kwa tume husika pindi shughuli hiyo itakapokamilika.
Hii nguo saizi mnaona iko na changamoto zake, hii inavaliwa saizi na sababu haikufanywa hivi tunafanya, na ndio unaona hata imekuwa vingumu hata askari wetu kwa adopt. Hii nguo haina security features na si gazetted. Kwa hivyo hii exercise ni ya maana sana, na pia uniform pia iko na international standards ambayo ile mmeona tu display hapo iko na hizo standards. Kwa hivyo hakuna mahali umma inapoteza pesa.
Mrakibu wa eneo la Mashariki Paul Rotich alipongeza hatua hiyo akisema kuwa inatoa uwezo wa umma kushiriki kikamilifu katika masuala ya utawala.
Kwa jumla na kwa kawaida imekuwa jambo la kupendeza na nafikiri sisi wote tumefurahia na tunatarajia kwamba ile product ambayo watapewa askari wetu itakuwa tumechangia kama wananchi.
Kundi hilo linatarajiwa kuelekea eneo la Nyanza kabla ya kutamatisha shughuli hiyo eneo la magharibi mwa nchi. Timothy Kipnusu, Darubini.